Kwa damu yako imekuwa. Naomba ongea. Kwa nini tunashukuru leo? Kwa nini tunashukuru? Yako mengi, tumeanzia saa 11 tunaongea, lakini kwa faida ya watazamaji nina machache hapa ambayo nimejaribu wazungu wanasema kuya condense ili yaweze kutosha kwa muda huu. Nataka nizungumzie mambo mawili. Kwa nini taifa hili ni urithi wa Mungu pia ni takatifu? Nitajikita katika zile sauti mbili. Kama mnavyofahamu, Musa alipakwa mafuta kwa sauti. Tunasoma hivyo katika Kutoka 3:3 mpaka 10 akiwa katika mlima gani? Horebu. Hali kadhalika Elia Mtishbi alipakwa mafuta na MUNGU BABA kwa sauti akiwa katika mlima wa Karmel. Yesu naye tunaona akiwa katika mto wa Yordan katika kitabu cha Mathayo 3:15 tunaona sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Na tunaona pia katika Matendo 10:38 akiwa amepakwa mafuta. Na tunaona katika kitabu cha Mathayo 17 ule mstari wa 10 mpaka 13 Yesu akisema Elia atakuja kwanza. Sawa? Ila alishakuja hawakujua. Aliposema alishakuja, huyo alikuwa anazungumza habari za Yohana Mbatizaji. Yule ambaye angekuja alitokea Tanzania. Hujasema asante kubwa kabisa. Na naanzia hapo, kwa nini tunamshukuru Mungu? Nitaonyesha jambo moja kubwa, yalifanyika mengi, lakini kwa sababu ya muda nitazungumzia swala moja tu la majira na nyakati. Na leo nasisitiza tunayemshukuru ni MUNGU BABA kwa kuwa majira yake ilishafika. Wakati wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliachilia nafsi ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na wakati wa Musa Mungu aliachilia nafsi ya Yehova. Na wakati wa Elia Mtishbi Mungu aliachilia nafsi ya Mungu wa Elia. Na wakati wa Daniel Mungu aliachilia nafsi ya Mungu wa Daniel. Wakati wa Daudi, inaonyesha kweli ni urithi wa Mungu. Sasa nikija katika swala lingine, kuna kina kirefu pia. Kina kirefu nacho kiko hapa. Kina maana yake ufahamu, ufahamu wa neno. Sasa aliyepokea sauti ya MUNGU BABA ya majira ya sita alitoka kwenye kimo kirefu. Alitoka kwenye kimo kirefu. Ila sauti aliipokelea kwenye kina kirefu. Mwaka 2000 na ngapi? Na tatu. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo inaonyesha kabisa kwamba Mungu alikusudia muda mrefu mahali hapa pawe urithi wake na pia pawe patakatifu. Sasa kinachothibitisha pia lazima ujiulize kwa nini akina Dr. Livingstone na akina Stanley walikwenda huko kwenye kina kirefu mahali alipopokelea sauti. Utagundua kwamba walishajua hiyo ramani, ila majira ndio hawakuijua. Na kwa wale msiofahamu maana ya Tanganyika, Tanganyika maana yake mfalme wa amani. Inawezekana ndio unasikia leo kwa mara ya kwanza, lakini maana yake ndio hiyo. Tanganyika maana yake nini? Mfalme wa amani. Usiniulize nimepata wapi. Na wewe kamuulize Mungu. Atakwambia hivyo hivyo. Shika neno. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu cha Isaya 41. Isaya 41. Bado niko kwenye sauti, mstari wa 2 na mstari wa 4. Ni nani aliyemuinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemwita mguuni pake, ampa mataifa mbele yake na kumtawaza juu ya wafalme, awatoa wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upande wake. Mstari wa 4. Ni nani aliyeyatenda na kufanya jambo hili, aviitaye vizazi Wakati Eliya anatamka vizazi, aliyekuwemo ndani yake ni nani? Mungu Baba, akiwa mashariki proper. Sema mashariki proper, sio mashariki ya mbali wala ya kati, sawa eh? Kwa hiyo jambo hili la majira na nyakati ni kubwa kuliko chochote, kwa sababu umeona katika Mwanzo 1:3 mpaka 31 na Mwanzo 2:1 mpaka 4, Mungu hakuumba bustani ya Eden mpaka alipoumba kwanza nini? Majira. Kwa hiyo Mungu hakuleta mbingu mpya na nchi mpya mpaka kwanza alileta nini? Majira. Sasa jambo kubwa ambalo linatupa kuona kwamba hii ni kweli, sauti hii ikiwa ndani ya huyu aliyetoka kwenye kimo kirefu ilirejesha majira ya Mungu iliyokuwa imeibiwa mwaka 1582, ikarejesha majira hiyo 2010 na ngapi? Na mbili. Kienda kwa majira ya Gregori ilikuwa baada ya miaka 430, kama ilivyotokea wana wa Israeli kukaa utumwani kwa miaka mingapi? 430. Tunasoma hivyo katika Kutoka 12:40. Sasa wakati, nisikilize sasa hapa, wakati 2012 majira hii inatangazwa ya Mungu, kulitokea kitu hiki: siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Jambo hili lilitokea kwa mara nne. Mara ya kwanza lilitokea ile siku Mungu alipoumba mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1. Sawa? Siku Mungu alipoumba mbingu na nchi ilitokea siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Ikaja ikatokea tena baada ya miaka 2000 wakati wa gharika ya Nuhu. Maana tunasoma katika Mwanzo 9 kwamba Nuhu alianza upya. Ikatokea tena siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Ikaja ikatokea tena baada ya miaka 2000 mingine Yesu alipozaliwa mara ya tatu. Tunasoma katika Mathayo 2:1. Tena na wanahistoria wakaamua kusema before Christ na after Christ, kwa sababu ilitokea tena siku ya kwanza, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza na mwaka wa kwanza. Sasa ilikuja kutokea mara nne wakati sauti hii kuu ya sita iliporejesha majira nani? Ya Mungu na kutangaza exact tarehe ya mwanzo wa kizazi cha nne ambayo ipo katika Ufunuo 20 mstari wa 6. Wanatheolojia, wanafalsafa na wanasaikolojia walikuwa wanajua mwisho wa kizazi cha kwanza, mwisho wa kizazi cha pili, mwisho wa kizazi cha tatu hawakujua, wala mwanzo wa kizazi cha nne hawakujua. Kwa hiyo aliyekutaja tarehe hii, jamani, mahali hapo alipopokelea sauti na kutaja sauti, lazima pawe urithi wa Mungu na patakatifu kabisa kabisa, kwa sababu kilichosababisha Israel Mungu aite urithi wake wakati ule wa zamani na taifa takatifu, hata wahubiri wanasema hivi, umaarufu wa Israel ni Yesu kubadilisha nini? Majira. Tunapokwenda kuhiji Israel, tulikuwa tunaangalia alipozaliwa, alipofikia kwenye hori la nini? La ng'ombe, alipopelekwa kuwambwa wapi? Msalabani, na mahali alipohubiri, kwa kuwa tu alibadilisha nini? Majira. Na wale ambao wamefika kule mtakubaliana na mimi, hata wakati wa vita ya Waarabu na Wayahudi, mkiwa kwenye hoteli wakasema pale kuna mahujaji, basi Waarabu na Wayahudi walikuwa wanakubaliana pale risasi isiende, bomu lisiende, kwa sababu wametuletea fedha za nini? Za kununua silaha. Shika neno. Hata mkiwa kwenye basi, wakishasema hili ni basi la mahujaji, mnaheshimiwa, lakini kwa sababu ya Yesu kubadilisha nini? Majira. Kwa hiyo umaarufu wa Israeli huo, licha ya kwamba kuna vitu vingine, lakini hasa hata kama walimkataa, katika Yohana 9:28 tunaona kwamba walifanyaje? Walimkataa. Lakini ikija katika habari ya kuwaletea fedha, wanampenda.
Lakini sasa unatakiwa ujue vitabu